Usiponinywa utaoga, chifu kundi lako ukiichiza vita, jaribuni na kuloga.
Wewe zombie haujui.
Yani lazima mninywe, maana mmelikoroga. Pia utajiri sio duka, punguza waga. Mwambie, mwambie ni huyo kuchu anayeuza mawigi. Yes, aweza mwanzo mara kaanzisha ligi. Alizidi kila kitu, wala kubwa la siringi. Taifa linaelewa ya kwamba kikini mimi mane. Mumenyoka bado? Wewe unaona jambo hilo bado? Na wanyoosha. Washatota. Mwaka huu mmenyoka. Hebu nishikie kameramani niwe magoma. Kwa. Oya, so poa. Kwa kama kalipuka hivi. Huku wabaki huku. Wang'ambo wabaki ng'ambo. Muuzaji vipodozi feki dukani kavu. Na mwenzake kataka kuingilia ndo nimefeli kwangu. Yaani mambo. Oya, mimi ndo jeshi la mtu mmoja, wakija wajipange. Kama Lula baby. Kama Lula my love. Ah. Kama Lula honey. Mama Zamaradi Tetema. Oya, sofa. Kajiandikishe mpige kura nyinyi. Ah.
Jamani, mimi siwezi.
Oya, leo mna furaha tu. Chupa limeamka na chai babu. Mbona kaulo likae kilo kidogo? Kama hiyo ndo sister. Pepe Kalle huyo hapa. Okay. Hiyo ilikuwa ni introduction. Mnaniambiaje watu wangu? Mnataka tena? Na migundi kama ugali baby. Haikuwa rahisi show ya bure. Mnasema sijanywa hata pombe bado. Yaani chupa limeamka. Eka pause. Oh. Jamani. Wana naima. Usimlaumu msanii. Usanii kazi. Viuno vidogo tu vya 3,000 mambo hivi. Vya milioni 5 mtaviweza. We uimbe na kucheza. Utafuta kudondoka. Lazima udondoshe mic. Daddy unachati na nani? Mpenzi wako umestirika, umepata mume. We Dadija.
Matangazo mengi.
Matangazo mengi sana Instagram tumewaambia Dija anatafuta mume mpaka akapata mume. Nyinyi mlikuwa wapi? Twende. Umemsikia Alikiba kafanyaje tena jamani? Nipeni habari. Mimi napenda habari za kuambia because I don't know anything. I'm minding my business. Imagine sasa hivi msanii ndo anaamka. Yeah, so I need to know what is going on. Kama una bando una hela usije hapa. Hapa ni makavu, ni michano, ni kuvurugana nywele tu, kipilipili kinapanda juu. Yaani huku kuna mvurugano baby. Usikaribie maeneo haya kama akili yako yenyewe haina chaji. Kama chaji yako iko kwa jirani kachukue. Kama uliacha kwenye gari ifate, maana live zangu zinakuwaga very lit, very moto, very on top to the maximum. Okay, umefanana na sister yangu Gigy. Dada yako atakuwa mzuri sana. Maana mimi najua basi tu ndio hivyo tu. Yaani ndio hivyo tu, fuvu linanipwaya, lakini I'm so beautiful. Hii show ilikuwa poa. Ila sasa kwa show, hebu tuongee huko nyie mnavyopiga umbea, mimi nile. Maana dada yenu sijala. Tuko huku tunapotiana nyongo, tuchafuane nyongo, huku tunakula. So mnichefue nyongo na njaa. Tatapika nini mimi zaidi ya mate? Ehe. Shawigi nakupenda nini?
Unanipendia nini sana wewe? Usimpenda mamako huko, tulia sasa. Alokuzaa nakupenda, nipende tu shoga yangu. Hamna namna, utanichukia mimi una nini? Una fuvu una. Kama una medula oblongata utanichukia, kama unayo huwezi. Ubongo ngata, ubongo wa nyuma baby, unayumbaga muda wote huo. Hawezi. Hivi zile ndimu the guy didn't bring it? Oh.
Room service.
Can you call them please? Just call them, order for me like something cold. Okay, I won't show you. Udondoke hapo udhalilike.
Umeziona ndimu zako lakini.
Ndimu zangu.
Si ndipo hizo?
Nimeziona ndimu lakini nataka something cold like to drink. I'm thirsty.
Juice, maji, soda.
Juice, maji, soda. What do you think? Nimekunywa juice tayari. I'm not. Maji hapo, naomba soda ya baridi sana na ice. Yes. I can't, don't tell the brand but you know what I want. Huh? Sitangazi biashara hapa. So nataka soda. Na chumvi hapa hamna? Waambie na chumvi. Chumvi and soda. Okay, hello, tunataka umbea wa Alikiba. Kafanyaje sasa ndo mniambie nyinyi ili tujue tunabaluza upande gani. Alikiba jamani ana shida na mimi, sina shida na yeye. Kama kuna kitu kakifanya, nyinyi mniambie umbea upi? Mimi najua tu aliondoka, kachimba baba watu hajataka mambo yawe mengi. Kwa sababu baby, juzi kwa kuna moto unawaka juu ya stage pale. Sijui tunaenda na Elizi. Yaani jamani, unakuta msanii kaingia kwa mbwembwe ile anaanza kuimba tu. Jamani tauana, industry ngumu.
Naweza nikapata orange soda na chumvi.
Yeah.
Baridi sana hizo.
Eh?
Yes. Na ice. Yes.
Nitatangaza biashara za watu. Maana nishatangaza watu sana biashara. Kuna brand kubwa. Mimi nataka tu soda yote.
Ndio nishakwambia orange soda, sparkling thing.
Hatuhitaji brand. Kama hutaki kufa, brand yako hapo ukileta hela tunakutaja, yaani tunakutaja. Jamani Ukuta soda. Ukuta soda is here. What the? Ja tutangaziane bure, tunakunywa wote. Ninunue na bado nitangaze. Hebu turudi kwa Alikiba bwana, nyinyi madam na hao mtaki mimi nakula ubwabwa huo. Mmekula kwanza majirani zangu. Vitu kwa ushahidi cheki. Samaki gwiji gwiji, mtoto bojo bojo. Anaingia tu tumboni. Hayo umekula. Apiga piga kelele. Sikupendi, sikupendi umekula. Sikupendi, umekula. Kupenda na kusubiri umekula. Gigy anaingia umekula. Alikiba alimwambia ni mbanapoa afa akasirika akamjibu Master J. Master J ndo akasema mimi Master J ni mshikaji wangu lakini some things kuna watu jamani sasa unajua hivi hospitali zipo lakini unajua Tanzania tuna afya ya akili. Watu wengi akili zao kuna muda mtu anakuwa yuko yeye. Sisikize kila mnachosikia. Mtu anakuta mtu kapigwa juju. Aelewi hata anachoongea. Mimi am not shabikia anybody on there. Yaani hospitali za afya ya akili zipo, anxiety, mtu ana stress zake, unampata na mic, amegombana na mkewe huko, unaanza kumuuliza Gigy Money hivi ile shanga yake ya blue anaivaga saa ngapi? Atakwambia ilikatika bwana, usinichanganye mimi. Kwa hiyo mnapotegemea majibu ya mtu kuhusu maisha ya mtu kwa mtu, hamna jibu lolote, mnaenda kukaribisha nafsi za watu, hamna jibu hapo. Ameamua tu kuondoka na mji. Yaani ameamua. Sababu wewe mimi kama sasa nakula bobo na samaki. Unakuja kuniambia nimekula kitimoto kitamu, mimi kitimoto cha nini? Tumekula wewe na dhambi zako huko. Kale chakula vitu vya baharini natoa nuksi. Hem, niache mtoto koma. Tena koma. So poa. Yaani mimi ningekuwa Alikiba. Alikiba yani sijajua. Mimi hiyo interview pia sijaiona. Can you believe sijaona chochote? Master J ni mtu ninayemheshimu sana. Ali ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, we can say. Mimi mtu mzima sasa hivi, sio mtoto tena. Kwa kama mnataka niwape baluzo liko hivi. Kama Ali ameondoka kwenye tuzo juzi, mimi naona anastahili kuondoka. I'm Talia, I miss you. By the way, can you text me right now on WhatsApp? Because after this video, I wanna do surgery. I wanna do my boobs. So I wanna check on you. I just need like yours, by the way. So yeah, turudi kwenye topic yetu. Namuomba mtu daktari hapo, msije kama mjaelewa, nimemwomba mtu daktari wa surgery hapo haraka haraka eh. Mada ya Alikiba, mwachane na maisha yangu. Naishi ninavyotaka.
Yaani kwa pale nilichokiona Ali ameangalia kuna, unajua mimi sijajua Trace imekuja Tanzania kufanya tuzo. It was very nice. I like it. Imetupa tu kipaumbele, lakini Trace sijui kama imeliona hili tatizo, imempa kipaumbele labda mtu mmoja au wasanii fulani, kuna wengine hawajawaona, labda au wanaamini Tanzania ina msanii mmoja au wanaamini kuna competition tu moja ya Diamond na Alikiba, which is kuna wasanii wengi siku ile wame nini? Wame nini? Sasa niliona nani? Niliona mende tunakula uliwe. Pambe tuenda kula niliwe baby. Sio unajua nahitaji energy, nahitaji moto, nahitaji nguvu. Kuna watu wameumbwa. Kuna mtu umenimadishia mada umeataka. Yaani kuna watu wameumbwa. Mtu ana yaani mtu kitu chake kikija hivi kama unaona dhahabu. Niliubwa bwana. Kama una dhahabu. Kina misuli imeshuka shuka hivi. Misuli imeng'ang'ana ina. Lazima ule utakuja ku front wewe utafront wewe, hebu niambie Hadija. Ndio utakutana na vijitu kama lile jitu la kihaya sasa hivi. Ujala. Utasema wakora wetu kwa bedi wewe.
Lazima mate yatoke kwenye mdomo.
Mate atatoka pembeni ya mdomo. Wewe kula. Kula uliwe. Kula uishi mtoto. Why you don't want to kula? Kula. Kama una chakula pembeni yako sio mtu anakuambia nifunikie, una uhakika naye. Baby kula. Akija tutajua tunafanyaje. Unanielewa? Mbona mnanitajia Pacome ndo nani jamani? Msifanye hivyo. Mimi simjui. Tuishi hapo. Kula ndugu yangu, kwa sababu usipokula kuna faida nyingi za msosi. Usipokula kuna vidonda vya tumbo, kuna ugonjwa wa kukakamaa, kuna ugonjwa kutokupata miamko ya hisia za mapenzi. Usipokula huwezi kusikia eti ya mapenzi, sijui ya mwanaume ya mwanamke eti ujala. Tumbo mama, tumbo mama. Kuna mtu anasema I'm on diet, I'm on diet, I'm on diet. Tumbo linakufanyia hivi. I'm on diet, tumbo linakuja. Diet which? Usitafute asidi tumboni, kula. Na nifanya mpaka naongea sidi samaki wangu. Vitu kama hivi. Sina mkopo benki. Sidai na serikali. Sijai hata kwenda kuchukua mkopo wa Korea mimi. Kwa nini niogope? Nakula vizuri kama unaona nakula ili niliwe pambe tu maisha yako, sio yangu my friend. Nakula kama binadamu. Wewe uko kwenye diet, kaa hapo. Yaani wewe tulia kama ulivyo, tuone utakapoishia. Ila ukifika tu muda wa ni njaa. Tumbo linakuwa kama linapiga biti hivi, linasema lenyewe, ina maana wewe unione. Krup. Kama chura kaingia ndani. Unataka kuniambia nini? Unasikia tu grrr. Unaweza kwani kuna nini huku? Unaweza kujengelea hivi. Tafuta hela ule. Acha kujifanya sijui. Unanionea hivyo tu una hela kula. Mimi sile kisa naogopa Yesu ataongea. Maisha yenyewe magumu hivyo. Jamani, kuna mtu kapita anakwambia nauza sexy toy. Ndio nini?
Watu wana
Watu wamevurugwa nyinyi. Kanunueni vidude hivyo. Vibomba mnavichafua. Nini vidude hivyo? Dada anauza hapo kapita. Maana vibomba. Kuta kibomba kimekaa cha njano, unasema hiki kibomba kina nini? Mnatuchafulia vibomba vya klabu hapo mbapo. Mtu kakaa dakika 2 klabu ndani, unakunya, unafanya nini? Mbona maji yanamwagika tu? Unanawa 2 hours. Are you crazy? Unatuona tujui hiyo, tunaijua hiyo. Hatusemi tu. Unajitibu. Kajitibu kwenu. Eti Gigy unaongea sana, mwambie mshikaji wako Simba muoe Zuu. Kwani mimi sitaki kuolewa nikamwombe mtu ndoa? Mimi Mungu. Apige goti asali, apige achukue mkaa, aweke kama udi na ubani, apige dua kul wallahu ama Mwenyezi Mungu. Yaani mimi ni Mungu. Nimeolewa. Si nikajiloga mwenyewe sasa, jamani wewe baba. Mimi nimeolewa wewe. Unamjua hata bwana wangu mmoja alodumu miezi 7. Yaani namshauri, mimi mnanikataga stimu nyinyi, nimeolewa na nani mimi? Ana eti jamani, Simba la Simba mwezu.
Kama nani sasa? Jamani, ndo navunja jungu, navunja jungu eti unakula sasa hivi, kesho Ramadhani kufunga. Navunja jungu na natoa loni kabisa, sije kaanza mwezi kesho nakuongelea watu. Amoe amoe amoa saa ngapi muda ushaisha. Hujaona mwezi ule umejichora kama unataka kupinda mgongo. Wenye mwezi umekaa hivi. Unaambia karibuni humu ndani. Yaani mwezi umefanya ah ah. We ili waje yani eti Simba kakaangu mo mimi mwenyewe hajanikalia vizuri tu ndugu yangu. Nani hataki ndoa? Nani hataki ndoa? Kila mtu anataka ndoa. Tunaongea nao tu vizuri, huku nioe wewe, nioe, nioe. Lakini wenyewe ndo wanajua anachotaka kukioa. Mwanaume hawezi kupangia kumuoa mwanamke, nakwambia ukweli, hata tufose hapa tu na matarumbeta. Wewe unanidhamini ndoa lini ya nini wewe? Itakusaidia nini? Utakuongezea followers au? Au utakuja pale kunipikia nini? Utatoa mchango shinga? Usinipanikishe. Tusipanikishane yani. Yaani kama unasema ndoa hii inakusaidia ni wewe, usinipanikishe, usinipanikishe, tusipanikishane, tusiingiliane. Huko ni kuingiliana kwenye maisha na maongoni. Wewe unataka sehemu zangu za siri zimilikiwe na mtu mmoja. Wewe sitaki, sitaki, sitaki. Ewe na kwa ndo nini sasa? Hii?
Ndoa.
Tunapiga kelele nini? Ngoja kwanza.
Soda.
Shagongea. Maneno sasa namba bwanangu. Jamani, mtandao unani nini? Nakula ubwabwa. Na nyinyi ndio mnanipa appetite. Nani? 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 Beni mwambie achukue funguo ya gari. Hiyo ni soda ni dada? Yuko nje?
Ice na chumvi.
Yuko nje? Mfungulie pale. Mwambie aje.
Usituombe tu soda 9,000.
Njoo. Ah, mama, uko poa? Umenifanyia room service. Shilingi ngapi hapo?
5,000.
5,000. Hiyo soda tunaijua tangu udogo 5,000 humu ndani. Ah!
5,000 bia 9,000. Kwani unatufanyia?
Hamna hela pale.
Kuna 4,000 hiyo hapo.
Kuna 4,000. Ah, no, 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 mgeni lake yote. Kwa nini mnafanya hivyo? Anakupa wewe.
Usijali mapema.
Beni nakuja eh. Namalizia tu live, namalizia kula afu tunaenda saloni. Haya. Mmesikia? Mimi my sister like you, I like you too. Okay guys, nilikuwa naongelea nini hivi? Nimeshia.
Aisee, ulipoishia siwezi kukumbuka.
Huwezi kukumbuka eh? Ninaongea maneno mengi sana. Kuhusu ndoa. Kwa nini mnalazimisha mimi niolewe? Sehemu zangu za siri zikamilikiwa na mtu mmoja, akati mimi mzuri, eh? Vizuri kula na ndugu huyo. Na nyinyi ndo ndugu zangu. Mbona mnanifanyia hivyo? Mwache mtu tu atumie simu zake sasa anavyotaka. Kwa hiyo nafikiri watu waliolewa hawajafanya mambo yao kwanza. Nikimaliza, ikifika time, na mimi si kama ndoa sitaki. Yaani ni ukweli kabisa. Si kama mtu hutaki ndoa. Iko wapi?
If it's usable, if it's washable, use it.
Eh? Iko wapi? Sasa ndoa iko wapi? Hakuna kunewa mimi. Usiojua siku agiza, mimi naambia ukweli, hii naongea leo. Itakuja na surprise sana cause a lot of people can talk shit about somebody lakini hamumjui. Mimi ndo mtu ambaye nitakuja kwa surprise. Kwanza harusi yangu nitakuwa na shughuli ya kuchambua mchele baby. Yaani hiyo wote mshone magauni mje kuchambua mchele tu. Alafu
Closet za kutosha. Closet your sister.
closet wajibane pale ili pumba zikiwamwagikia wamwagikiwe vizuri. I wish you can put something so I can put the phone here because I feel like it's real annoying me, girl. Okay. So you know what I was saying is mimi nikiolewa kwanza msije nikajimanua nikajikuta Insta blog, unawajua anye kiboko nijistiri sije kashinda kuitwa hata kwenye uchaguzi mara moja bure mimi, na nimeshajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Wewe nani usijiandikishe? Back to the point, umesikia? Yaani hivi nimekuwa naongelea nini? Ndoa.
Ndoa.
Yes, yaani kitu kama ndoa hakuna mtu hataki. Au hata kama hutaki. Yaani sijui nilikuwa nasema, yaani mnanichanganya nyinyi. Mtakuja kuniua. Yaani mtaniua, mtaniua, mtaniua. Kama mtu kaolewa, hiyo ni bahati. Tuna mimi mama yangu hajaolewa. Na tuko wanne. Mama yako ameolewa?
Mwenzangu, kwa watoto hamna ndoa, hamna za ubaya, hamna chochote.
Hajaolewa eh? Haja hata kupitishiwa mkaa tu hivi na sangoma. Unanielewa?
Kujitambulisha tu watu waje kujitambulisha.
Yaani hata kutambulishwa. Wengine hatuja, yaani mimi nishatambulishwa sana lakini kuna mtu haja hata kutambulishwa ukweni. Una kazi tu kupiga mama, mimi natembea na mwanao nimezaa naye, shughuli shaisha.
Shughuli kuishi nehi. Mimi naambia nikija kuolewa shughuli yangu kwanza nitawashonesha makloseti mvae magauni ya kubana mje kuchambua mchele. Nawaambia ukweli kwa sababu mnanyanyasa kisaikolojia. Na wote nikitaka. Na najua wengi wao watu wakuja kwa sababu wana roho mbaya, hawatuamini kwanza. Unaambia watakuja kuchungulia, is it it, isn't it, oh shit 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 shit, is it kikwikwikwi? Oh my God, you are God will tender one day. Yani I'm telling you, one day. Alafu mimi kama I'm desperate with marriage. No, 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 no. I'm not desperate with marriage. Si mambo ya kuolewa. Sijai kuwa hivi. Sijai kuwa desperate eh. Ma bwana mimi kuna muda paka wanalia, wewe Gigi wewe. Na mimi jamani napenda kula kadanse kadanse kadanse. Kadanse I just unajua mwanamke ukijua worth yako pia ni ngumu sana kuwa na mwanaume muda mrefu. I know my worth. Ndio maana mimi mtu akitaka kuniharibia au kuniharibu anabidi atumie nguvu sana. Atumie labda kamera, lakini kuniharibu mimi kama mimi hivi eti uje tu kunipiga huwezi. Yaani mimi sijui kwambiaje. Na hata hauna kitu kinaweza kuniharibu. Si amepita mambo ya nini hapa? Wamenirekodi, wengine wamenitukana, wamefanya. Mimi ni mtu najitambua. Sina desperate ya ndoa. Lakini sasa hivi mmekuja na jipya. Ndoa ndoano, ndoa ndoano. Nakula tonge jamani, mnaniongesha na. Ndoa.
Mwezi haujaonekana, Ramadhani itaanza Jumapili.
Mtaniwa. Eh?
Mwezi haujaonekana, Ramadhani itaanza Jumapili.
Mwezi hujaonekana kwa tunaendelea kuchambana kama kawaida. Umeelewa? Ripota wenu hapa. So kamdomo. Kamdomo kama niponza.
Njoo jioni kushoga yako.
Wapi? Kwa nani? Kandikaje? Anaomba ushauri.
Naomba ushauri. Wewe si unaomba ushauri?
Zuma udaku. Zuma ananitafuta huyo dada, si ni kaka.
Mkaka.
Ni mkaka. Pambe tu mwache tafute riziki zake, mabloga wengi. Mimi simpendi, yani mimi mtumbea wa kujionyesha hata simchukii. Yule mnafiki anajifanya mzuri. Hivi ushaikuwa na watu ndugu rafiki kwenye familia yenu au ndugu zako? Yaani mtu ni mbaya. Anajificha ficha kwa nyuma. Anajifanya yeye mwema. Akija my love, umependeza. Akitoka hapa anageuka. Yaani hata hajapendeza mgauni jalo kwamba hajakwambia usoni. Anazunguka. Ila mbea. Ambea na baya baby, mbea mkweli ila hajatumwa. Mimi napenda mtu akiwa mbea. Mimi mwenyewe mbea baby, mimi ukinipa kitu. Kuwa makini kama kizuri cha manufaa naweza nikakitunza ili ufanikiwe.
Dunia imechanganyikiwa nyie, hebu ona hao. Ngoja uone wanaimba nyimbo ya Yesu, tuonyeshe Yesu. Wamepiga kanzu vipi?
Ananichanganya mimi niko live na video fala ni na wewe. Umesikia? Kuna watu hawako sawa. Tunakukazia kwenye kuolewa. Wewe umeolewa. Wewe keshi nini wewe? Sijui keshi baluni, sijui keshi puto. Umeolewa wewe? Una hata bwana kutumia vocha. Hata kununulia umeme tu unaye. Nyie mmeolewa. Mna hata wapenzi wa kusema mpige tu akuulize good morning. Text tu kwamba umeamka ujue. Kama hujaamshwa kwa ajili ya kupewa maji ukasafishe choo basi. Ukanilazimisha why mnanipa why umeolewa? Wewe umeolewa. Yaani kuna mtu ameshaenda speed. Mnanichanganya. Hilda, tamalizaje kula maneno yenyewe ya kukerana hivi? Hiyo nini mbona milango inafunguka? Mlango. Mlango. Chumba kingine. Nani anaweza kuoa mbwa? Bebe anaweza kumuoa mbwa mzungu. Mimi nitaolewa na mzungu. Mimi mbwa kweli baby, jibwa koko German Shepherd Fox. Yaani niko pale niko kwa bilioni yangu ya kizungu kama kipapi. Hii eti naambiaje kuna maji? Nani anaweza kumuoa mbwa mzungu? Sio unajua wazungu washashindikana.
Wanawasufuria.
Anawasufuria bebe na wa mti. Mbona na mimi unanionaje wewe? Wafikiri mimi sitaolewa? Akili una. Mimi nitaolewa alafu mimi ndio mimi nikitaka hata kesho. Najua kumfuata na nani ananioa. Una kichaa nini? Eti mbwa atamuana ni mzungu. Mzungu kashindikana na wambwa. Mimi ananioa yule mzungu ananiweka ndani na tunabaluza. Niko tu kipapi pale daddy. Kuna yani ni mambo kwa ushahidi. There's nothing you can do. Eti utaolewa na nani? Mimi. Mimi nagolota na mpira, nikadunda dunda tu gidi, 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 gidi. Yaani kitenesi.
Don't pray with me. Don't pray with me. Tumalizie Master J na King. Mimi sijui kilichotokea. Kama mtu anaweza kujitolea niambie kilichotokea. Mkaolewe na nani? Sasa yule si shoga, kwani yule na shoga? Mimi nimeishiwa kiasi hicho jamani, sameni. Hapana. Sasa mimi na mwanaume na yuko vizuri ananihudumia. Hiyo hotel iliyokuwa inaitwa Elements Hotel. Kwa chumba laki ngapi? Kwa siku 500,000.
510.
Hiyo 10,000 wasamee. 550,000, lakini yani kwa 500,000. Na hapa nilipo utaniona siku mbili, sio leo tu na kesho. Kwa nimelala hapa, nimekuja tu kupumzisha akili yangu sababu Maila ananivuruga. Kwa Leonard Snapchat anajua mimi sina uongo. Nyinyi ambao hamna Snapchat mmekaa kwa ajili ya Instagram, tuwafungue kiakili na ubongo. Kuna Snapchat, ukitaka kumfuatilia mtu ili uache kamdomo. Uache huo. Akuigiziki huko. Mambo hamna yapo unajua. Snapchat. Ni hadi tu Snapchat. Alafu utaniambia mimi naigiza au nacheza mdako. Baby, naishi high quality luxury life and I don't pray with that shit. Yaani sijui ni blog, sikublagi wewe, mimi nafanya mwenyewe ili mimi niishi ni enjoy. Nifanye mambo yangu. Inakukwaza. Unaumia. Unaumia sana. Nitumie gigi. Mimi hapo tutapotibuana. Yaani mtu akisema ati na hela sio nini? Naomba hela nisaidie kitabu, wiki, naomba nisaidie. Hivyo alokuambia mimi Mungu nani? Alokunyima ndo kanipa mimi baby. Kwa mimi siwezi kuwa mleti mimi hizi ni sasa nikisema nasaidia watu. Haya ndo kesho nimekufa nitamsaidia mwanangu. Nyinyi mna akili, nafikiri hela zinatoka toka chupi eh. Kwa sababu shabiki yangu acha kunishabikia, nimekutuma, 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 nimekutuma. Toka. Korofi wako huko eti naomba hela, naomba wigi, nisaidie nini? Jamani mnagonga huku, mnagonga huku. Mmeagiza nini? Room service. Eh? Mimi nimezaliwa huko Kurasini. Si mnasema kama nimezaliwa chooni. Nacho unaniomba hela ili waje. Mavi anatoa hela. Haya nenda chooni kwenu kachukua hela. Kachukua hela chooni. Don't insult people on social and come with, I want you to do this, I want you to be like this, ga, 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 ba, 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 help me this. Kama tulivyokubaliana kikao cha mwisho, sina hela, sina biashara, sitaki ugomvi wa kuombwa hela na mtu yoyote. Nashukuru kuna matatizo napenda, nashukuru. Asante Mungu. Maana hata ndugu nao wamepunguza. Mama kuna kipindi hivyo na reality show iko moto alikuwa naomba msingi ile kodi. Lakini hivi juzi hivi ni watu, unajua kuna muda wabaya na kusaidia. Watu wanakuja, hey, hana hela, studio class. Mimi akipiga na aongopi mama. Sina. Tick link. Yaani sasa hivi mtu kujisifia una hela baby utaombwa. Mimi nashukuru Mungu sina. Yaani hapa yenyewe naambia nimekopa. Nimegaili, sina hela yani hata ukinitumia buku sikatai, haki ya Mungu. Sina. Nitatoa wapi hela mimi? Sitafutie kutupiwa maji, nitatoa wapi hela? Sina hela mimi. Na bahati tu. Naishi hichi tu mjini hapa unaambiwaje? Njoo na nini? Na akili tu, tabia zipo huku huku. Yaani unajua na akili yako tu timamu, tabia utazikuta kibao, utachagua mwenyewe unataka tabia ipi? Nyekundu, uwe mwizi, uwe jambazi, uwe mtu wa Mungu, usafishe kanisa. Acha roho mbaya. Eti mtu anakuambia acha roho mbaya, nitumie hela Gigy. Mimi situmi vuju venga roho ngumu roho paka nyao. Yaani ukitoa nembo ya danger ule fuvu kinaweka mimi ndo danger. Yaani unatoa umeona ile fuvu la danger, ukimtoa ule fuvu weka sura yangu ndo nimekaa pale. Sina mia. No, mimi sina hela kucheza. Nikitamani gari nitajenga. Nini sio sijajenga? Kivuruge. Yaani sijawahi kufanya kitu bila kuharibu. Hata maisha yangu ya ndani huku ninajiharibia haribia tu. Nimeshamwaga soda kwenye kitanda. Mbona uko serious hivyo? Uko sawa?
Very alright. Nasikiza kesi za
Kuna kesi huko eh? Kesi za michezo. Nataka mimi. Jamani hapa nilipokumbuka nipige da Esther. Esther Kijumbe, popote ulipo simu inakuja.
Watu wa mchezo tuko juu, tunataka majina. Majina ya juu. Mimi nataka yaani ni mchezo, sema mimi michezo nayo ogopa. Alafu kuna watu wa matapeli wana tabia mbaya. Watu wana tabia mbaya. Watu wanaingia kwenye michezo yao, wanakuibia hela yako hawakupi, afu wanalingia kwa sababu wao mastaa.
Mtu kamchezea mmewe mchezo tu, akapewa talaka moja.
Unaelewa? Mambo ya mchezo haya amjui nyinyi vijumbe, naomba niongee na vijumbe kabla sijaenda. Vijumbe itaneni, vijumbe, vijumbe, vijumbe wa michezo. Kama unajua uko kwenye mchezo itana na kijumbe mwenzio. Vijumbe nyinyi mnajua mnafelisha ndoa za watu. Sasa hivi nimepata habari kuna mtu ameshapewa talaka moja kwa sababu alikuwa anamchezea mchezo mumewe, jina huko kijumbe kamtapeli, kakimbia, sio kafanya nini, kashapewa talaka moja. Kijumbe unaachanisha watu. Kijumbe. Kijumbe wewe ni nani wa kumpangia mtu kupata hela? Usipotuma saa 12 jioni na kushusha. Kijumbe tulia. Kijumbe njoo taratibu. Mmesikia mambo ya michezo wote mmekimbia nyoo, wote wacheza michezo mnaogopa ukweli wenu. Ha, na mtarudi. Vijumbe, siachi mada na vijumbe. Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye hachezi michezo. Oh, masuperstar wote wako kwenye michezo na majina unajua. What? Majina mawili mawili. Wengine wanakwambia wanaweka afu tabia yenu mbaya. Mimi kwani sicheze mchezo? Watu wanakopa benki, kuna vikoba huko kunaitwa kausha damu. Unaujua mchezo wa kausha damu? Ndizi unaijua mchezo wa ndizi? Unaujua soksi? Babu huo soksi, yani ukiingia kama hey, yani wewe hey. Sijui unaijua soksi ikiwa hujavaa kuna kiatu baby. Kwamba anakupa soksi akivua hiyo soksi uvae laba, mguu wako unavonuka utajua hapo. Nyi vijumbe mnajikuta miungu watu. Kijumbe usinishushe. Kijumbe usinishushe ndo nini? Kijumbe, yani kijumbe anajikuta Mungu.
Kijumbe majina 30 yote yako juu ya kwake.
Nakushusha, nakushusha. Kijumbe umeweka majina la kwanza la kwako, la pili la kwako, la tatu la kwako, la nne la kwako. We kubababako. Mimi na kijumbe wangu hana mambo hayo mbona?
Swahili.
Ni chache za mchezo jamani. Nikasema dada nitoe. Eti kitoka hizi hela uzipate, ngambia basi. Ah! Who the fuck are you? Who you think you are? Jamani, hii michezo kama inawezekana serikali hata ingeingilia kwa sababu ni biashara za watu, watu wanatapeliwa wewe. Huna pa kwenda. Maana
Mchezo wa 30,000.
jamani, msijiunge michezo ya mitandaoni, watu wanaibiwa. Unakuta tu mtu akwambia eti mimi nina biashara zangu. Hizo hela zenu ndio zinatengeneza biashara zao, mnawazungushia watu biashara. Eh? Alafu eti kila ukipokea unampa jina moja kijumbe. Una akili? Kwa ajili gani? Dhambi sana. Like hivi kwa nini? Yaani unacheza mchezo mwanamke unakuta kuna watu wanafanya vitu vingi, wasichana wanafanya vitu vingi sana kupata hizi hela. Kuna mtu kaka tu kazi yake anakutumia message. Naona saa 10 inapita. Na unanichezea. Wewe usichezee wewe nani? Unachezea na bwana wako na unatoa vidole usichezee nani? Vijumbe mna nini? Mna nini? Yaani mimi shacheza mchezo mpaka sema sitoweza kama Esther ndo Mungu akampenda, sichezi tena mchezo. Yaani naweza kuendana naye yule. Vijumbe wengine mimi mpaka yaani shacheza mchezo kuta kumbe hao wanaona hii ni mchezo wa kujiingizia wao hela, ni wa kuwatapeli wenzao. Kijumbe ana nguvu, anaweza kukwambia neno ukasema ukaongea na mimi, kaongea na simu. Kijumbe anajiamini kama yeye ndo waraka wa amani kapewa yeye na Mungu. Yaani kama yeye ndo mtu wa mashtaka wa pili akitoka Jesus. Kijumbe halo. We, halo. Hanyi mna moto vijumbe. Kijumbe unampigia simu una dai lako mchezo. Nakwambia nitakuchapa, nitakudhalilisha. Na nyinyi kwa nini mnahisi kama kucheza mchezo ni kujishusha? No baby, ni kitu kikubwa. Ukifanya hiyo kazi kwa kwenda kuweka hela yako benki, chagua tawi lolote unalolijua. Kila siku wewe jiwekee. Hizo ni mentality za watu wanaweka na ushirikina kwenye hivyo vitu. Anajiweka, nyinyi mnampelekea tu mtu hela, unampelekea tu mtu hela. Ananiambia zingatia SMS yangu Gigy Money, una uwezo mkubwa sana wa kuongea kwa Tanzania, usisahau kwa wanawake wewe ni namba 1. Na fanya kitu kupitia hicho kitu chako, one day utanishukuru. Jamani, mengine anafanya Mungu. Nitakuwa pastor.
Soon. Sikilizeni, mama wakati acha kwanza endelee kuhubiri. Soon nitapa. Unajua nini? Wanawake wanafanya vitu vingi sana kwa ajili ya kupata hela. Kwa hiyo kijumbe, wewe mwanamke unakuta kijumbe mwanamke mwenzio kabisa ambaye katoka kwenye tumbo la mwanamke kabisa na kwa uchungu haijalishi hata operesheni. Yuko pale kwa ajili ya kukuunderestimate, kukutraumatize. They're traumatizing you guys. Na wanakuwekea kwamba mimi siwezi kuishi bila mchezo. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Are you serious? Are you okay guys? Ah, tumeisha. Nchi yetu ni maskini ila bado tunaweza kupata hela kila siku tukampa kijumbe. Sisi sio maskini tena. Tunajiita hivyo wapumbavu. Tanzania sio nchi maskini, haipo. Mimi nimetoka Libya huko. Nchi haina gorofa haina nini lakini ni wanahela. Kwa don't tell me hizi bahari hizi nini hizi nini hizi sisi ni maskini. We are not maskini. We are very rich. Very rich. And we have a beautiful president, I can say. Jamani, jamani, I can say this truth. Mtu anatoka huko anawaza kabisa naenda kujitia ukijumbe, naenda kutafuta kiki, ndio biashara yangu, anazungusha hela zenu kwenye maisha yake. Guys, are we serious doing this right now? Are we? Mtu anaenda tu anachukua huko video vyake kwa mganga, anaogaoga, anakupigia simu, halo, halo, naanzisha mchezo baby. Baby njoo jiunge baby, utapokea bwana na kila siku 5,000, unanipa tu 10,000. Ukishaingia kwenye hilo tego, utakuja kujuta rest of your life. Rest of your fucking life kwa sababu Wewe ndio maana pako nikakuacha. Mimi sijai kuachwa baby. Ndio kwa mchati tu. Ah, unanichanganya. Ah, kwa mchati kapita tu. Mimi naachwa, mimi nakula vyangu nachimba. Mimi I don't really care about love right now. My love is in Libya. Yani my love is 100 miles. My love is in Goba huko. Goba ndani ndani huko. Please, you don't know me, so don't talk shit about me. Tuongelee mchezo. Mchezo kama mchezo. Kama sasa hivi kuna mtu ameingia kwenye mchezo, anamchezea mmewe. Kijumbe kawatapeli, kamshusha, umechelewa sijui kitu gani kitu gani. Hebu jiulize, unacheza mchezo leo mama yako anaumwa. Kijumbe hawezi kukuelewa. Azi yule mama hata akifa haimuhusu. Unampata mwezi ile hela nigee kwanza. Mamangu anaumwa. Unatuharibia mchezo. Tu utapata hela zako mchezo ukiisha. What the fuck?